Na mtazamaji, tukirudi hapa jijini Nairobi, afisa mkuu wa tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi Twalib Mbaruk amesema tume hiyo imetoa kipande cha ardhi cha ekari 31 kilichonyakuliwa katika kisiwa cha Chale, kaunti ya Kwale. Kulingana na Twalib, kipande hicho chenye thamani ya shilingi bilioni 1.2 ni miongoni mwa hifadhi za kitaifa za baharini ambazo tume hiyo inafuatilia kwa karibu ili kuirejesha kwa serikali. Mwanahabari wetu Ann Mburu anatupasha zaidi kutoka Pwani.
Mandhari ya kuvutia katika kisiwa cha Chale, kaunti ya Kwale, ni kivutio kikubwa cha watalii. Wenyeji hapo wakifurahia na pia kuipongeza tume ya EACC kwa kutoa kipande hiki cha ardhi, huku shirika la huduma kwa wanyamapori likiahidi kuwapeleka maafisa wake ili kulinda eneo hilo.
Mimi kwa kusema kweli, siku ya leo ninaona kama nimezaliwa leo, sababu hii sehemu ilikuwa inatuliza sana. Nashukuru serikali ilivyokwenda mbio akatupatia hii sehemu yetu.
Kama Kenya Wildlife Service ambao ndio tunasimamia conservation katika nchi ya Kenya, niahidi kwamba tutakuwa na maaskari kwa kisiwa kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwingine sasa ataweza kuja kuingilia hii island tukishirikiana na County Government of Kwale.
Kisiwa hicho ni kivutio kikubwa cha utalii. Gavana wa Kwale Fatma Achani amesifia tume hiyo kwa kurejesha kipande hicho cha ardhi kwa serikali.
Tumepata imani na EACC. Leo hii tuko hapa tunajivunia kuangalia bahari katika ardhi ambayo imerudi katika mikono salama ya serikali. Kwa hivyo tuseme pongezi kwa timu nzima ya EACC kwa ile kazi ambayo imefanya, na tunashukuru pia Kisite Mpunguti imeturudia tena ili rasilimali ya Mkwale aweze kuifaidi.
Aidha, Mbaruk alihimiza serikali kuu na ile ya kaunti kushirikiana ili kuhakikisha kuwa matapeli hawanyakui ardhi ya umma.
Sasa hichi kiwanja kimerudi kwa community, na tunawaomba watu wa KWS, governor na serikali yako mchunge, manake wale waizi wa ardhi bado wako, si hata walifariki ama wameisha, wanaenda underground. Wao tabia yao kama mamba. Mamba mto ukikauka inaenda kujificha kwa pango, inakula ile mafuta ya mkia yake polepole, maji yakirudi inaanza vituko. Kwa hivyo governor, senator, wakubwa wa KWS, wananchi, ukitaka kupigana na corruption, wananchi pia muwe ndani katika hiyo vita, lazima mchunge hizi viwanja vyetu.
Kadhalika, Gavana Achani aliwahimiza wakazi kutoa fursa ya mfumo halali wa utekelezaji haki wakati wa kutoa ardhi iliyonyakuliwa. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Ann Mburu.